Bwana, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutinga kibabe hatua ya robo fainali mara baada ya kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Bravos de Maquinho kutoka kule nchini Angola. Sasa tuvitazame vilabu vingine ambavyo kwa sasa tayari vimeshakwisha kukata tiketi ya kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambavyo vimeungana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao nao pia tayari wameshakwisha kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, ukiachana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari wao wameshakwisha kutinga hatua ya robo fainali, vilabu vingine ni RS Berkane kutoka Morocco, lakini pia Stellenbosch kutoka South Africa, USM Alger kutoka Algeria, Zamalek kutoka kule Misri pamoja na CS Constantine kutoka Algeria. Kwa hiyo ni moja kati ya vilabu ambavyo vimeshakwisha kutinga hatua ya robo fainali. Ukitazama vilabu ambavyo tayari vimeshakwisha kutinga hatua ya robo fainali viko 6, wakati zikisubiriwa timu nyingine mbili ambazo zenyewe zinategemea matokeo ya mechi zao za mwisho ndipo zipate uhakika kama zinakwenda hatua ya robo fainali ama haziendi. Lakini hivi vilabu vingine ambavyo tayari vimeshakwisha kufuzu, hata kama vikifungwa michezo yao ya mwisho kwa idadi ya magoli yoyote yale, hata yawe 100, tayari imeshakwisha kukata tiketi ya kutinga hatua ya robo fainali barani Afrika. Moja kati ya taarifa njema pengine kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini unaweza ukatazama timu ambazo tayari imeshakwisha kutinga hatua ya robo fainali kwa sababu, kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba kuna uhakika wa kuweza kukutana na RS Berkane kwenye hatua ya robo fainali kwa sababu tayari yeye pia ameshakwisha kutinga hatua ya robo fainali. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba kuna hatihati ya kukutana na Stellenbosch kutoka South Africa kwa sababu naye pia ni moja kati ya timu ambayo imetinga hatua ya robo fainali. USM Alger moja kati ya timu ambazo zimekuwa tishio kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ndiyo timu ambayo pengine inazungumzwa kwamba ni moja kati ya timu ambayo ni ya kuogopa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ni USM Alger kutoka Algeria. Kwa hiyo nao pia USM Alger wanaweza wakakutana na Simba. Tunafahamu hawa USM Alger, kama una kumbukumbu vizuri, walicheza fainali dhidi ya Yanga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu juzi, na Yanga wakaambulia nafasi ya pili mara baada ya USM Alger kuweza kulitwaa taji hilo la kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu kwa sasa bingwa mtetezi wa kombe hili ni Zamalek, ndiye ambaye analishikilia taji hili. Kwa hiyo tunasubiri na kuona ni kwa namna gani pengine robo fainali itakavyokuwa, pengine itakuwa ni robo fainali ya aina yake. Lakini pia CS Constantine ambao wako kwenye kundi moja na Simba, wao pia wametinga hatua ya robo fainali. Kwa hiyo pia Simba anaweza kukutana na CS Constantine kwenye hatua ya robo fainali, licha ya kuwa bado wana mchezo wa mwisho wa kumaliza kundi. Kwa hiyo huenda pengine wakakutana mara mbili mara baada ya kukamilisha kundi, lakini pia huenda draw itakapochezeshwa pia wakakutana. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ni moja kati ya vilabu ambavyo pia vimeshakwisha kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea kwenye draw ya robo fainali kwa hivi ambavyo hivi vilabu ambavyo tayari ambavyo vimeshakwisha kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pengine tuitazame safari ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambao wao wametinga hatua ya robo fainali. Tuwatazame mchezo wa kwanza wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza dhidi ya Bravos. Bwana Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, goli la penati ambalo lilifungwa na Jean Charles Ahoua, goli ambalo lilifufua matumaini ama lilianzisha safari ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini mara baada ya mchezo huo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kuweza kuifunga Simba, walicheza mchezo mwingine wa pili ambao wekundu wa Msimbazi Simba Walisafiri kuelekea huko Constantine huko Algeria, ambako waliambulia kichapo cha goli 2-1. Simba aliambulia kichapo cha goli 2-1 kule Algeria dhidi ya CS Constantine, na baadaye wekundu wa Msimbazi Simba wakashinda mchezo wao dhidi ya CS Sfaxien goli 2 pia kwa 1, lakini pia wakaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya CS Sfaxien. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba safari ya wekundu wa Msimbazi Simba haikuwa na ugumu kiasi hicho, licha ya kuwa kuna baadhi ya matokeo yalikuwa yakitokea, kila mmoja hakuwa anaamini kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa akifanya kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo hiyo ndio safari ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao sasa mpaka sasa wana alama 9, wana alama 10 ambazo tayari ukitazama kundi namna lilivyo, ukitazama kundi la wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kombe hili la shirikisho barani Afrika, unaweza ukaona kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wao wana alama 10 wakiwa nafasi ya pili, wakati CS Constantine akiwa na alama 12 nafasi ya kwanza, FC Bravos de Maquinhos nafasi ya 3.7, wakati CS Sfaxien wao wakiwa hawana point kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata kama Simba tafungwa dhidi ya CS Constantine, CS Constantine afikisha alama 15 ambapo Simba tabaki na alama 10. FC Bravos akishinda mwenye alama 7 akiwa na alama 10, maanake watalingana na Simba, lakini utofauti upo kwenye head to head. Mchezo wa kwanza Simba walimfunga Bravos goli 1-0 na mchezo wa pili Bravos walikubali sare ya goli 1-1. Kwa hiyo head to head inambeba Simba na kuendelea kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo iko hivyo kwenye safari ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wametinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini vilabu vingine pia kama Zamalek, Salbech, USM Alger tayari pia nao wameshakwisha kutinga hatua ya robo fainali. Kwa hiyo tutaona namna ambavyo robo fainali ama draw ya robo fainali itakavyokuwa. Pengine Simba atakutana na nani? Je, atakutana na USM Alger ama atakutana na Zamalek ama atakutana na CS Constantine ambayo tayari pia ameshakwisha kutinga hatua ya robo fainali? Lolote linaweza likatokea, lakini kubwa zaidi ni kongole kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wametinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa timu ambayo inatoka Tanzania. Kwa upande wa Yanga, wao wanasubiria mchezo wa mwisho dhidi ya MC Alger, ndio ambao utaamua hatima ya Yanga kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ama kubaki. Tunafahamu sare itamfanya Yanga asiendelee na hatua inayofuata, lakini ni ushindi tu ambao utamfanya.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.